Sisi tumekataa, tumeshikana pamoja, tuko kitu kimoja. Ni kweli ama si kweli? Na sisi tunafanya kazi pamoja, na sisi tunataka. Mimi nimezunguka Ukambani na nimetembea na deputy president na nimeona watu wote Kenya wameamua ni hustler na ni hustler. Nani wamesema ni hustler? Mimi nasema hivyo. Mimi nilikuwa member of parliament. Sikilizeni hii. Nilikuwa member of parliament for Kilome. Na kwa sababu sisi tuliingia serikali, watu wakatanganywa, wakakataa kupigia serikali kura. Na ikiwa wamekataa, sikiliza, barabara ya Sultana Mudi Kasikeu na inaingia Jambeke na Wautu huko Gaiti ilipeanwa wakati huo. Deputy President alitupatia NYS, watoto wetu wakaingia kwa kazi. Deputy President alipeana stima last mile, Kilome tumeweka last mile watu 62 na 120, ikiwa leo ameongoza hiyo program. Mimi nataka kusema Ukambani yaani tumekuwa na shida kwa sababu kwazia bomwe na bayetwa iwe kitu mikomyu ayobe bayetwa na kuoma. Munataka maji? Mimi nataka kuannounce hii. Last month tarehe 19, 10 na 20 na 21 tulienda Amboseli na Deputy President kwa sababu amesema kila wakati Wakamba wanapiga kura na wanakuwa na shida, wanakuwa na molio, hawana maji, hawana stima na hawana kazi. Sasa amepeana 300 dams katika Makueni County ya irrigation. Amesema kila nyumba through last mile itaingia stima akiingia kwa kiti. Mtamuingiza kwa kiti? Nani wanasema nataka tuone kila mtu mtaingia kwa kiti? Na mimi ya mwisho nataka kusema hivyo, sisi tuwe na hiyo msimamo. William Ruto, kila mtu Kenya anasema ni yeye anaweza Kenya. Na watu wa Kaiti Makueni mnasemaje? Nani wanasema ataweza? Tuonyeshe, tumuonyeshe yeye anaweza. Haya, mimi sitakuongea sana kwa sababu hiyo ni jirani wetu. Na ya mwisho nataka kusema nini? Omusumbe none mwana omusumbe wakatani. Alali mwolota musumbe oba.